Mwaga podzo nadza na nyama, mwaga podzo nadza na nyama. Na unamanya ichifika wakati wa kumwaga podzo kaubakisha kauna cha kwamba zidzenjizwa nazi, zidzenjizwa chitunguu, zidzenjizwa tomato, sino unamwaga kumwaga. Na rero bwana, nina bahati bomu sana ya kuza kuonana na ndugu yangu mwenye yuyu mentor, master wangu mimi, eh? Na master watu wanji sana kahitaji introduction. Huyu jamaa hahitaji introduction, ni ndugu yetu, ni kaka yetu, tunamjua, tumekuwa tukimwona kwa TV zetu kwa muda mrefu sana. The man needs no introduction. Mwaga Podzo na dandan Lai lai tena.
Yeah.
Hey, Lai, mambo vipi bana?
Nashukuru sana ndugu yangu.
Long time, long time, long time, long time bana. Hali vipi?
Nashukuru sana, karibu. Nashukuru sana.
Ah, unajua kujificha bro.
Tuko sana, hatujafichika, labda maisha na hali.
Uko sana. Ehe. Maisha na hali.
Yes.
Maisha na hali si.
Yeah.
Na bado mambo ni yale yale kuwaka. Naona umeshine sana bro.
Huko tunasema ni God.
Umeshine. Ni God.
Ni God.
Wazee ni God bana.
Yeah.
Mimi nimefurahi sana kukuona live.
Naam, shukran.
Kitambo sana.
Naam.
Kitambo sana.
Naam.
Nimekuwa nikisikia habari zako hapa na pale, nikaamua leo nikutembelee bana.
Ehe. Asante na karibu sana.
Nimeshukuru sana kukuona.
Umepokelewa.
Sasa Lai bana, maswali yamekuwa mengi.
Naam.
Unajua Lai, mimi Lai nimekuwa naye kwa muda mrefu sana, na tulianza kama marafiki na amekuwa ndugu kabisa, lakini kumekuwa na maswali mengi sana ambao watu wametaka kujua, ndo sababu ya hii safari yangu siku hii ya leo.
Mhm. Naam. Mm.
Tulisikia miziki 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 miziki, alafu miziki kaja kupungua, production production production.
Mm.
Katika ile production ndo Nadi akatokea kwa production ya Lai, alafu production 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 production, alafu ikaja kunyamaza. Tulipopanda juu hivi, Lai ni pasta. Lai ni pasta. Sasa tunataka utujulishe na umjulishe mtazamaji pale hii transition ilianzaje? Manake kama Waafrika huwa tuna dhana ya kuwa mtu kuokoka labda aliona kitu, alipitia kitu, ama kuna changamoto fulani alipitia ikamfanya yeye bana aokoke. Labda hii transition kutoka kama artist ukaja kama producer and then sasa ni kama mchungaji. Hii safari yote ulijipataje katika wokovu?
Asante sana. Kwanza ningetaka kusema pongezi kwanza kwa kazi nzuri na inapendeza, inapendeza.
Asante sana. Asante, asante sana.
Pia umefanya bidii kutupata huku.
Ah, sawa.
Wengi wanasema ni shimo la ndani, ni shimo la ndani.
Ni shimo la ndani, ni shimo la naam.
So pongezi sana kwa kazi ambayo unaifanya na sijui nianze wapi kwa sababu kusema kweli ni kwamba ni safari kama ambavyo umesema, kutoka mahali ambapo tulikuwa mpaka sasa mahali ambapo tuko.
Nashukuru sana.
Mungu ametusaidia. It is true ya kwamba nilikuwa kwa wale wanajua ni watu wanajaribu kunikumbusha na of course tunakumbuka Lai Lai tena of course, na ni safari na ni hatua kutoka kule ambako tulikuwa mpaka huko ambako tuliko sasa na
Naam. Ina hiyo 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 Naam. Naam. Ni God.
haikutokea ni God, ni God, yeah.
Haikuwa rahisi. Naam.
Haikuwa kulala na kuamka tukajipata mahali ambapo tuko, ukiconsider kwamba sikuacha mziki wa secular kwa sababu nilikuwa nimebuma ama nilikuwa nimechapa. Unakumbuka kwamba tulitoka katika secular wakati ndio tulikuwa tunasema, nilitoka katika secular wakati ndio nilikuwa nasainiwa label nyingine ya juu. Wakati huo ilikuwa ikisema sana, nafikiri ilikuwa Nairobi.
Okay.
So kwamba nafikiri ilikuwa actually ilikuwa Nairobi, na nikiacha secular ndio nilikuwa one of the most tulikuwa sorted artists.
Naam.
So nikiacha, kusema kweli, tulikuwa tuko pale ambapo ilikuwa ni matamanio ya wengi, lakini nitasema hivi ya kwamba Mungu akikutaka atakupata.
Ukihitajika utapatikana.
Utapatikana. Yes.
Asante sana, asante sana. Wachungaji wanakula kondoo. Je, ni dhana ya ukweli ama ni dhana tu ya uzushi?
Aha.
Kitu cha kwanza na ambacho nataka niseme ni kwamba kila mahali kuna changamoto zake, na kila kazi na changamoto zake, kila niseme huduma ama kitu chochote ambacho mwanadamu anashirikiana nacho ama ambacho anafanya kina changamoto zake.
Naam. Naam. Naam.
So uchungaji pamoja na kwamba ni mwito, pia ina changamoto zake, na kama mahali popote pale ambapo unaweza kusikia yako maneno ambayo inawezekana ya kwamba ni kweli, na yako maneno pia inawezekana ya kwamba kunatiwa chumvi na kufanywa hivi na vile. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba ni kweli ama ni uongo, kwa sababu tunaishi katika dunia. Dunia hii kuna mapito mengi, kuna pale pakapatikana na changamoto ile, na pia tujue ya kwamba uchungaji ni mwito.
Kweli. Naam.
Isipokuwa ule mwito uwepo, ndipo utaweza kuepukana na majaribu mengi, lakini kama mwito haupo, then utakumbana na majaribu mengi ambayo huenda yakakuleta chini. So umezungumza kuhusiana na uchungaji kijana, ni it is true, ni I am young na namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, kwa sababu ninaamini na ninaamini kabisa na ninajua hili ndio linanipatia ujasiri ya kwamba Mungu amekuwa akitutumia sana na Mungu amekuwa akinitumia sana hasa kufikia vijana. So moja kati ya nguvu ambazo niko nazo ni kwamba nina mwito na nina nguvu nyingi katika ujana. Isipokuwa kanisa ambao ametupatia pia kuna wamama, kuna wazee, kuna watu na ambao ni kwetu ni kama wazazi.
Ndio.
Na kuna wale wana changamoto zao, na haya ambao umeyasema ni vitu ambavyo wanadamu hutenda. So sisemi ya kwamba napeana ruhusa ama kwamba hilo likifanyika msishangae jamani, kwa sababu ni wanadamu, no.
Naam.
Lakini nataka lionekane ya kwamba linafanyika kama kwa wanadamu wengine linaweza likafanyika.
Naam, naam. Kwa hivyo changamoto zipo na kila kama vile ulivyotuelezea ni kwa kila kitu kina changamoto yake.
Yes. Yeah.
Labda nikuulize swali. Je, ukilinganisha maisha ya pale nyuma na maisha ya sasa, je, Lai anajutia wokovu?
Mimi huwa nasema siku zote sina jana iliyo njema ama nzuri zaidi ya leo katika maisha yangu.
Na
Sina jana ambayo ni, naongea na kamera gani ile hii.
hii ongea na hii.
Hakuna kama mwanadamu siku zote usiruhusu jana yako ikawa nzuri zaidi ya leo. Kwa hivyo fanya utakavyofanya, tembea utakavyotembea, tenda utakavyotenda, lakini usiruhusu jana yako ikawa njema zaidi ya leo. Usiruhusu ukajutia leo na ukaisifia jana. Kwa msemo huo unamaanisha kwamba sijutii leo mimi, bora nijutie jana lakini sio leo. So sijutii wokovu kabisa. In fact, the best decision in my life ambayo niliwahi kufanya ni kuokoka.
Amen, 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 amen.
Amen.
Mtazamaji umepata kusikia kabisa, hakuna jana iliyo njema kushinda leo. Asante sana Lai. Swali lingine ambalo pia itakuwa sijafanya haki kama nimekuja hii safari yote na nisikuulize. Kati ya vitu ambavyo tulikujua navyo sana kipindi kile, ilikuwa ni kuwa msanii mzuri mwenye uwezo wa kuandika. Tukiongelea hapa Kenya ama East Africa, kama kuna baadhi ya nyimbo zilizotoka kanda ya pwani, wewe ni baadhi ya wale wasanii ambao wametengeneza hiyo historia.
Asante, asante.
Una uwezo wa kuandika na uwezo wa kuproduce na uwezo wa kuimba. Sasa umekuwa mchungaji. Je, swali nataka kunulia, kuna mtu anataka kujua pale nje.
Naam.
Je, tunaweza kumuona tena Lai yule akirudi kwa upande ule mwingine sasa akiwa labda ni producer labda wa gospel song ama ni mwandishi wa gospel song ama ni mwimbaji wa gospel song? Yaani kubadilisha huu upande mwingine sasa.
Asa aha. Watu hao wanasema unabadilisha koti.
Unabadilisha koti.
Sikubadilisha koti, mimi sibadilishi koti, nilibadilika mimi mote. Kama kuna Kiswahili kama hiyo, the whole of me nilibadilika kabisa. But ikija katika kubuni, kuandika ama kuimba ama kuproduce, that's talent, eh? Na siwezi sema ya kwamba niliacha ama nafanya vile. Kile ambacho nafanya mpaka sasa ni kwamba wapo watu wapendwa ambao ninawasaidia mpaka sasa. Wapo watu kadhaa ambao nawasaidia. Nawasaidia nyimbo gani? Nawasaidia nyimbo za Injili.
Nawasaidia katika uandishi.
Mhm.
Sio nyimbo tu peke yake, ziko filamu ambazo zinatoka za Injili, zipo vya uandishi wa vitabu ambao wanaandika vizuri.
Mhm.
So ninawasaidia.
Mhm. Mhm.
Naweza nisisimame mimi moja kwa moja, lakini msaada pale ambapo naweza kusaidia, naweza nikasaidia.
Mhm.
Wapo, kuna wakati ambapo huingia studios, unajua Crack Sound na studios zingine kadhaa, ni maproducer ambao walikuwepo bado wako mpaka sasa na huwasaidia kwa sababu baadhi ya wasanii ambao walikuwepo wako mpaka sasa na wanafanya vizuri.
Mhm.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Na mara nyingine wako wengine ambao huniuliza hapa tunafanya namna gani, hapa tunafanya namna gani. Nataka nikwambie hivi ya kwamba niliokoka, ninawahitaji wale waangalie maisha yangu, waangalie namna ambavyo Mungu ananitendea ili wavutiwe.
Mhm. Naam. Naam.
Nikisema leo hii ya kwamba ninawatenga, itakuwa sio sawa.
Mm.
Katika Biblia imezungumza vizuri katika kitabu cha Mathayo.
Mm.
Yesu anasema ya kwamba aliye mzima hahitaji daktari.
Mhm.
Daktari anahitajika na aliye mgonjwa. Hao wenzetu iwapo wana mapungufu, mimi niliona mwanga.
Mhm.
Iwapo kuna njia yoyote naweza nikawafikia, kama itaweza niwafikie kupitia production, na Mungu akitaka nitawafikia through production.
Mhm. Mhm. Naam.
Kama ni kupitia uandishi, nitawafikia kupitia uandishi, kwa sababu mgonjwa ndio anayehitaji daktari.
Naam. Dawa. Mtazamaji, umesikia maneno ya Lai, mgonjwa ndiye anahitaji dawa. Bwana Lai, kuna vijana wengi wako pale nje wanauangalia wokovu kama kupoteza muda, ama wanaona mtu aliyeokoka kama mtu ambaye hajui anafanya nini, kwa sababu wanalinganisha maisha ya anasa na maisha ya kanisani. Labda kwa haraka, kijana kama yule aliyepo pale nje aliye na fikra kama ile, unaweza kumwambia nini?
Kitu cha kwanza nataka nimwambie kwamba church is not boring, salvation is not boring. Mtu hachoki katika wokovu, na tuseme kwamba mtu anaboeka katika wokovu.
Naam. Naam.
So ile dhana ya kusema kwamba oh, nikiingia katika kanisa hakuna kutesa. Kwanza kutesa ni nini?
Mhm.
Je, kutesa si kupata amani? Je, kutesa si kuwa katika furaha?
Ehe. Naam.
So kama kutesa ni kupata amani na kupata furaha, then iko katika makanisa.
Iko katika Naam.
Iko katika makanisa. So salvation and church is not boring.
Yeah. It's not boring.
Yes.
Kwa hivyo kuokoka si kuboeka.
Si kuboeka kabisa.
Asante sana Lai.
In fact, kama kuna wakati ambapo nilipata, ijulikane ya kwamba mimi nimetembea klabu hapa Kenya, sijui klabu ambazo zimefunguliwa juzi juzi, pengine nikakosa kuzijua, lakini zile za kitambo almost 90% ya clubs ambazo zilikuwepo Kenya, maybe East Africa, tulitembea sana, na ile raha ambayo unaweza kusema ya kwamba ni raha ni anasa ambayo tulifanya kule, na ile amani na furaha ambayo tuko nayo katika wokovu, I am telling you, this is the best.
Naam. Mm. Mhm. Aha. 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 Eh. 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 Aha. Aha. This is the best.
Hapa tuko kwenyewe.
Kwa hivyo kule kwingine watu wanasema ni kutesa, lakini kuteseka.
Ni miigizo ile, wanajaribu kutoa vitu kutoka mahali, wanajaribu kuviweka kule.
Ehe.
Ni miigizo, I'm telling you, ile ni miigizo tu.
Ehe. Okay. Raha iko huku sasa.
Yenyewe iko iko huko.
Iko huku sasa. Iko huku sasa. Sasa Bwana Lai,
Yes.
nilikuwa nimekuuliza changamoto ambazo unazipitia kama mchungaji, kama mtu mwenye umeokoka. Ukataja baadhi. Je, kuna changamoto zingine ambazo kwa sasa unapitia katika kazi yako ya Injili na kazi yako ya Mungu? Kuna changamoto ambazo unapitia sahihi?
Changamoto zipo,
Naam.
na kwa mfano katika kanisa hili ama huduma hii ambayo Mungu ametupatia,
Naam.
changamoto ya kwanza ambayo tunapata ni kwamba katika mji huu kwanza sisi ni wageni, huduma hii bado ni changa, ni huduma changa kama vile ambavyo unaweza ukaona, na kusema kweli kuna mapungufu mengi.
Naam. Naam. Naam.
Bado tunamwamini Mungu kwa ajili ya mambo mengi, ikiwemo hata mjengo huu ambao mnauona, na nashukuru sana ya kwamba umelifanya hili na kuweza kufika maeneo haya.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Mjengo huu kama vile ambavyo unauona ni kwamba unahitaji marekebisho mengi, unahitaji marekebisho mengi, na unaona ni playboards tu ambazo tumeweka, ni playboards ambazo tumeweka.
Naam. Unahitaji marekebisho. Naam. Naam.
Na kunakuwa na changamoto pia.
Naam.
Nimesema ya kwamba bado ni kanisa changa, na nikisema pia ni changa ni kumaanisha hatuna muda mwingi mahali hapa, na pia hatuko katika kiwango cha kifedha ambacho tunaweza tukafanya mengi kwa muda huu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu hiyo basi unaona ya kwamba bado tuko katika playboards, na Pia katika hata roofing unaiona ambavyo ipo.
Naam.
So inakuwa ni changamoto wakati wa anga ama wakati wa mvua kama huu ambavyo msimu huu ambao tumeingia, kuna mvua ya hapa na pale, mvua ya kushtukizia na kuna baridi, so inakuwa ni changamoto sana. Nakumbuka kuna wakati ambapo unahubiri unapata mvua inanyesha, inabidi inafika mahali ambapo unakatizia ili uone ya kwamba watu wanakuwa katika hali ya utulivu. So kusema kweli, changamoto nyingine ni kama hii, unaona ya kwamba tunahitaji iron sheets.
Haya,
Iron sheets ambazo zilipungua. Tunamshukuru Mungu kwa kule ambako alitufanikisha, lakini bado ziko nyingine.
naam.
Mjengo huu unatakikana ufike kule mwisho.
Naona mpaka kule mwisho.
Lakini unaona pia mbao hizi ni za kitambo ziliweza kutufikisha hapa. Kwa hivyo bado tunaomba ya kwamba kama mtu anaweza kuangalia mapungufu haya na aguswe mahali, basi itakuwa ni vizuri.
Naam. Naam. Naam.
So bado tunahitaji hizi playboards ziweze kufika kule, kwa sababu tulikatizia hapa kwa sababu zilikuwa chache, lakini kama ingewezekana zingefika kule mwisho.
Playboards. Naam. Mpaka kule mwisho.
So tamanio ni kwamba tufike kule mwisho na mabati haya yaweze kuwezeshwa.
Naam.
Kitu kingine ambacho tumeomba sana na imekuwa ni changamoto kubwa
Naam.
ni sound.
Sound.
Naposema sound ni PA, public address, ambayo ni speaker na vitu hizo za mziki ama vipaza sauti.
Public address. Naam.
Kwa sasa hatuna, so bado tuna kwa muda huu tunamshukuru Mungu kwa nyuzi 10.
Oh.
Nikisema nyuzi 10 ni kwamba tunapiga makofi na tunamshukuru Mungu kwa hivyo, lakini tunaamini ya kwamba anatuinua viwango na najua kwamba si kitambo tutakuwa watu wa ushuhuda na tutamshukuru kwa hilo.
Tunatumia tu makofi. Mungu atatenda. Naam, naam. Naam. Amen.
Pamoja na changamoto zingine nyingi, lakini naweza sema ya kwamba nyingi ambazo zina, alafu pia kuna viti. Yes, kuna viti.
Viti.
Kwa sasa hii tunatumia viti vya kukodi, tunatumia viti vya kukodi on Sundays. Ibada za katikati ya wiki kidogo zinakuwa ni changamoto, kwa sababu viti kama unafanya kukodisha inakuwa katikati ya wiki inakuwa changamoto kidogo. So katikati ya wiki inabidi tunachukua viti vichache sana, na wakati mwingine inakuwa inalemaza kidogo.
Naam.
So viti imekuwa ni changamoto na tunazidi kumwamini Mungu kwa ajili ya hata hilo pia.
Asante sana.
Yes.
Basi umepata kusikia kabisa kutoka kwa mchungaji Lai Mwangala, ambapo tuko katika kanisa hili ambapo ni mahali ambapo Lai anahudumu, lakini kuna changamoto ambazo anapitia. Tukiangalia ambao kule juu ni kama roofing ilikuwa inaendelea lakini ikakatika kidogo, ambapo inafaa iende mpaka kule mwisho. Tukiangalia hali ambao labda kama unaweza kuonyesha, tukiangalia hali za mbao, mbao zingine zimechoka, haziwezi kushikilia mabati. Wakati wa huduma inabidi mabati haya yanapeperushwa yanaenda juu. Tukiangalia hali ya viti pia, hali ya viti tunahitaji viti, tunahitaji viti, tunahitaji viti sehemu hii hapa. Kwa hivyo mtazamaji wa Nadi Biro Nation na Mwaga Podzo, kwa hisani yako, chochote kile ambacho utaweza kusupport hii ministry utasaidia sana. Haijalishi wewe ni wa dhehebu gani, unafanya kazi gani ama uko wapi. Chochote vile utakavyokuweza kutusaidia ama kumsaidia mchungaji Lai, utakuwa umetusaidia sana. Tukiangalia paka kwa walls huku wameweka cardboard. Tunajua hizi plywood ni kwa muda tu. Baada ya muda zikipigwa na mvua, zikipigwa na jua huwa zinachoka na zinakatika. Msaada wowote utakaoweza kusupport tutasaidia sana. Iwe ni shilingi 100, ni 500, ni 10,000, ama ni msaada wa viti, ama umeleta speakers, ama umeleta mbao, ama umeleta misumari, ama umeleta mabati, utasaidia sana sana na Mungu atakubariki sana. Labda mchungaji Lai, kama kuna shabiki pale nje, kuna mashabiki wengi sana wa Nadi Biro Nation, wa Mwaga Podzo wako pale, wanakupenda, wanakusupport.
Naam. Naam. Naam.
Labda kama kuna mtu anataka kukusupport in any way, anaweza kukureach kupitia namba gani? Labda wapatie namba yako ya simu.
Asante. Na kwa sasa tunashughulikia paybill, lakini kwa njia ambayo unaweza kutupata kwa sasa ni kwamba unaweza ukatupata na msaada wako tukaweza kupokea kupitia namba ya simu ambayo ni 0720
0720 79 01 10.
79 01 10, 0720 79 01 10, na jina ambalo litaandika hapo ni Ngala Lai Mrima ama Ngala Mrima.
Ndilo jina ambalo litaonyesha hapo wakati tunashughulikia paybill ambayo pia itakuwa ni ya huduma hii ama ministry ama kanisa hili. Wakati huo ndio kwa namba ambazo nimepeana ndizo ambazo tunaweza msaada wako ukaweza kutufikia, na ninaamini kabisa ya kwamba utatusongesha mahali. Pia wakati unaweza unashughulikia hayo, ningeomba ya kwamba usisahau kutukumbuka katika maombi. Tafadhali tuwekeni katika maombi yenu, tuwekeni katika sala zenu, na ninajua kwamba yeye Mungu awezaye yote atatuwezesha. Tulikuja katika sehemu ambazo ni kweli ni za changamoto, kama ndugu yetu ambavyo tumeanza tumesema kwamba alifanya bidii kutufikia mahali ambapo tuko. Ningeomba ya kwamba huduma hii isiwe ni kama ni Lai anafanya, ikawe ni huduma ambayo sisi sote tunafanya, kwa sababu Mungu ni wetu sote, na ninaamini ya kwamba nafsi ambayo itakombolewa huku, nguvu yako ama msaada wako ambao utakuwa umetupatia pia nao utahesabika kama msaada ambao umesaidia kuokoa nafsi ile, na wewe jina lako litatajwa pale. Kwa ajili ya hiyo nasema asanteni na mbarikiwe mnapofanya hivyo.
Basi unapoendelea kutazama, tafadhali support hii a very good initiative na Mungu atakubariki sana. Asante.